Hawa rafiki zetu wana historia, wako kama ngamia. Ngamia akiingiza kichwa anasema sijaingia kwa hema ya serikali bwana. Si unaona mgongo bado uko nje?
Naam. Mambo ni kama hayo ya kwamba vitu zimebadilika, ya kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa amekiri ya kwamba wameachwa nje, ya kwamba hulka tabia ya wana ODM ni hayo, ya kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa amemuonya Rigathi Gachagua ya kwamba chunga sana, hawa marafiki zetu ni kama ngamia, ya kwamba wanaingiza kichwa kisha wanasema ya kwamba sisi hatujaingia kwenye serikali, lakini ngamia amezoea, anaingiza singo baada anasema kwamba siona na kwamba nundu bado iko nje. Akiingiza nundu baada anasema kwamba tuko nje. Lakini chunga sana ya kwamba sisi tumeachwa mataa. Matamshi ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Kwa nini nasema hivyo? Ya kwamba kuna watu ambapo sera zao haijawahi julikana. Kuna kitu moja Mheshimiwa Ruto alitaja kule nyuma wakati wa kampeni, na mara nyingine huwa anakubaliana nayo, lakini kwa sababu Ruto pia ameshindwa, wanafanana na Mheshimiwa Raila Odinga, ndiposa ninasema ya kwamba wote wafanana, ya kwamba William Ruto mwaka 2021 alikuwa anadai hayuko ndani ya serikali na analipwa na serikali. Serikali ikifanya nzuri anasema kwamba tumefanya. Serikali ikifanya mbaya anasema kwamba wamefanya, sio yeye. Kisha Mheshimiwa Raila Odinga anasunguka leo akisema kwamba hajafanya handshake, hayuko ndani ya serikali. Swala ambalo tunauliza jinsi Mheshimiwa Eugene Wamalwa anauliza kwamba wamewachwa mataa, ya kwamba kama Raila yuko ndani ya serikali, kwa nini juzi walisafiri na Ruto kule China kwenda kufanya biashara gani? Pili, kama Raila yuko kwa serikali, kwa nini James Opiyo Wandayi aliacha kukuwa mbunge kisha akakuwa waziri wa kawi? Tatu, kwa nini Ali Hassan Joho alikuwa naibu wa ODM party leader na Wycliffe Ambetsa Oparanya wote wameingizwa ndani ya serikali? Nne, kwa nini John Mbadi ameacha kukuwa mbunge mteule kisha akakuwa waziri wa fedha? Swali iliyoko ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafaa kukuwa macho. Asipokuwa macho, Rigathi Gachagua hatajua ya kwamba hii Kenya ni ya wakora. Na wakati wakora wanapokutana mahali, yule ambaye si mkora ama alikuwa mkora mwenzao anaondolewa. Kisha wakora wawili ambao hisia zao ama ajenda zao zimepatana wanaingia kuiba Wakenya. Ni vyema watu wangefahamu kama kuna watu ambao Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wanaamini ni Eugene Wamalwa, kwa sababu ni jamaa hana mambo mengi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafaa kufahamu ya kwamba kukuja kwake Mheshimiwa Odinga ndani ya serikali haitakuwa kwake rahisi. Na Mheshimiwa Gachagua itakuramba. Itakuramba jinsi iliramba Ruto, kisha Ruto akajua uzito wa Raila Odinga. Ya kwamba number one, Mheshimiwa Odinga huwa anataka kitu maana inaitwa Godfather. Ya kwamba yeye ndiye ananamiwa, yeye ndiye anaabudiwa, yenye Mheshimiwa Rigathi Gachagua haiwezi kutolerate. Kisha hapo ndio vita itaanza kuja kuzuka kati ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa naibu yake, kwa sababu Gachagua hawezi tolerate nonsense. Na hizo kukosa kutolerate nonsense, ndio hapo ndipo watu wa ODM wataingia ndani kuanza kuvuruga Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu wanataka boss wao azidi kukula nao. Kisha wakati boss wao wanakula, wao pia wanapata nafasi mwafaka wa kupora Kenya. Serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya majambazi. Wengi walio ndani ya serikali ni kufoka ama kupora ama kunyofua mali ya Mkenya. Hakuna lolote tutakalopata. Jinsi Mheshimiwa Eugene anadai ya kwamba wamewachwa mataa. Hiyo ndio mataa watu wa ODM wengi wao wamezoea kuingia na kuwacha wengine kimataa ili wazidi kupora. Ni vyema Mheshimiwa Gachagua angejua lengo kiini kukuja kwake Raila Odinga, angeanza kujipanga mapema ya kwamba Odinga amekuja kuondoa jamii ya Wagikuyu katika kwenye uongozi 100%. Hapo ndio ndipo sitoki sibabayuki. Ukitaka kufahamu ya kwamba Moses Kuria ni mtu alikuwa na usemi ndani ya serikali ya Ruto, kisha Wakati wa kubadilisha mawaziri, mtu ya kwanza kuondolewa kwenye ofisi ni Mheshimiwa Moses Kuria. Kwa nini Kuria? Kuria ni jamaa haogopi. Kuria ni jamaa hawezi tolerate nonsense kama Rigathi Gachagua. Kama itakuwa inaumana hatakuambia, kama ni nzuri hatakuambia. Kisha Kuria aliondolewa na watu wa ODM. Hiyo ni kweli ya mambo, mtu asikudanganyi. Mpangilio kamili ambao hata Kuria mwenyewe hajawahi jua, kwa sababu anaona kwamba anafoka akisunguka nyuma ya Mheshimiwa Odinga. Kuria anapoteza wakati wake katika nyuma ya Odinga, ya kwamba hakuna chochote hatakalopata ndani ya serikali hii wala kwa Mheshimiwa Odinga, kwa sababu imebaki nafasi ya CAS. Sidhani kama Mheshimiwa Kuria anaweza chukua CAS, kukosa kukuwa waziri. Juzi ulikuwa boss, sasa hivi unakuwa mtu wa mkono. Ni ngumu sana. Ulikuwa fundi, sasa wewe ni mtu ya mkono. So Central Kenya wanafaa kujifahamu vyema lengo na ile mchezo Mheshimiwa Odinga na watu wake wa ODM wanapanga ndani ya serikali lao. Na Gachagua akitaka kufahamu jinsi Eugene amemuonya, angejua vyema kwa nini Mheshimiwa Simba Arati alikuwa anaandamwa na Ruto, kisha baada ya kupewa naibu ya mwenyekiti wa chama cha ODM mambo ikalegezwa. Baada ya kupandishwa sasa cheo kama deputy party leader wa ODM, sasa akakuwa sasa na pembe, anaambia Mheshimiwa Rais, tutapangana na wewe mwaka 2027. Inamaanisha ODM kama kina Simba Arati wanaanza kutengeneza mikakati ya kuingia uhusiano wa kisiasa na William Ruto, uhusiano yenye inapangwa ya kupora, haina maendeleo. Nataka kuweka wazi, there's no way Mheshimiwa Rais William Ruto atakayofanya maendeleo. Mtu yoyote anayekumbatia uongozi wa William Ruto, huyo mtu anapoteza muda, huyo mtu mwaka wa 2007 huyo mtu anaenda nyumbani. Ni vyema wengi wangeanza kujipanga jinsi watu wa ODM wanafikiria kwamba wanajipanga. Hawajipangi, wanajisafirisha wao wenyewe nyumbani, kwa sababu lengo yao ni kufuruga Mount Kenya, si ajenda ya Mkenya. Jinsi walivyofanya handshake na William Ruto na Uhuru Kenyatta Amin, walifanya mpango ya kufuruga watu wa Rift Valley, lakini Ruto alikuwa mjanja kwao, akapiga hesabu na watu wa Central, kisha akarudishwa serikali, kisha akaleta the same same aliyemfuruga katika serikali ya Uhuru Kenyatta, ila furuge jamii ya Mugikuyu katika ndani ya uongozi ya Kenya Kwanza. Ukweli ya mambo, ukikereka, hiyo ndio siasa wanapangwa na watu wa ODM, siasa yenye haina maendeleo, siasa ya ubethuli, siasa ya ukiritimba, siasa ya kudanganya toto, kwa sababu ufisadi imenea kila kona. Na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Langu jina ni Mjukuu. Share, comment, like, turn on notification bell.